Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Ibra. Namzungumzia Ibra wa Konde Gang. Bwana Ibra bwana, kuna mambo ambayo inaonekana kabisa kwamba ni mambo mazito ambayo yamemkuta. Kama unavyofahamu ni kwamba Ibra sasa hivi ana muda mrefu sana hajatoa track mpya. Ukihesabu kwamba exactly ni muda gani, basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba tokea Januari na huu ni mwezi wa 9 sasa hivi unaenda hajatoa ngoma hata moja, which means kwamba jamaa ana muda wa miezi 9 bila kutoa ngoma, kitu ambacho sio cha kawaida kwa lebo kama ile pale ya Konde Gang, ukizingatia kwamba ukipiga mahesabu kwa upande wa HARMONIZE, HARMONIZE yeye ameshatoa ngoma nyingi tu, yani ameachia ngoma back to back, lakini kwa upande wa Ibra, Ibra bwana ndo hivyo anaachia ngoma kwa kusuasua, kitu ambacho kinafanya watu wanajiuliza kwamba what is going on. Mashabiki na wadau wa mziki wa Bongo Flava bwana wanajiuliza kwamba nini hasa kimepelekea Ibra asiwe anatoa ngoma back to back kama jinsi ambavyo utaratibu wa lebo hiyo ya Konde Gang unavyofahamika, na ukimlinganisha na HARMONIZE the way anavyoachia ngoma ni mara kwa mara. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba nini hasa kimemkuta Ibra, na kuna baadhi ya watu wakaanza kutoa kama speculation hivi kwamba kuna uwezekano labda Ibra bwana ana mpango wa kujitoa katika lebo hiyo ya Konde Gang, lakini at the end of the day ni kwamba hatimaye juzi hapa akaachia kama hinti kwamba anatoa ngoma mpya na watu wakajua kwamba okay, kwa hiyo kuna uwezekano kwamba Ibra kweli haondoki Konde Gang, kwa sababu wakati alivyokuwa kimya watu walidhania anaondoka kutokana na kwamba wasanii wengi sana wa pale Konde Gang huwaga wanajitoa wakishaona kwamba mambo yanakuwa magumu, na hata ukiangalia tu basi utaona kabisa kwamba mambo kweli ndio hivyo jinsi yalivyo, kwamba ni magumu kwa namna moja au nyingine. Yeah. So kutokana na wasanii wengine kujitoa katika lebo hiyo bwana, basi moja kwa moja directly obviously watu wakajua kabisa kwamba pia hii imepelekea mpaka hii kwamba imepelekea hii hata Ibra naye pia atajitoa, lakini mambo yamekuwa tofauti. So of course Ibra ameachia ngoma na juzi tu hapa alikuwa na shoot video, kwa hiyo ngoma imetoka, lakini Ibra kuna ujumbe ambao ameuweka katika ukurasa wake wa Instagram umewatia simanzi mashabiki na watu ambao ni wadau wa mziki wa Bongo Flava, wadau wake yeye Ibra, wadau wa Konde Gang kwa ujumla, kutokana na kwamba kumekuwepo na malalamiko mengi sana. Kumekuwa na malalamiko mengi sana ya wasanii ambao wamekuwa wakijitoa katika lebo ya Konde Gang, lebo ya HARMONIZE pale, wakiwa wanadai kwamba sababu ambayo inawafanya wao bwana wajitoe katika lebo hiyo sio kingine bali ni issue ya kwamba HARMONIZE hazingatii sana wasanii wake. Yaani kwamba HARMONIZE bwana katika swala zima la kuwazingatia wasanii wake kwamba wafanye vizuri, kuwalipia video, kuwalipia studio, kuhakikisha kwamba wanaishi maisha mazuri, wanapata fedha nyingi kwa ajili ya kujikwamua wao kimaisha pamoja na familia zao, wazazi na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba HARMONIZE wanadai kwamba hazingatii kabisa michakato hiyo. Umeona bwana. Sasa hii bwana imekuwa ni bonge moja la issue ambapo wadau wengi sana wameizungumzia. Sasa ukiangalia Killy amezungumza the same thing, yani Killy ndo amezungumza mambo mengi tu, lakini pia vile vile Chidi naye pia amezungumza hivyo hivyo, na hata watu mbalimbali ambao hawapo katika lebo wamekuwa pia wakitumia sana hiyo point kwa ajili ya kumzungumzia HARMONIZE vibaya, kwamba hazingatii kabisa wasanii wake na ile sio lebo bali ni kundi tu la watu, kama the way ambavyo akina Salamu wamekuwa wakizungumza kwa miaka mingi. Lakini pia vile vile tukaona Anjella naye pia akagusa humo humo akazungumzia maovu au vitu ambavyo dosari ambazo zipo pale Konde Gang. Umeona bwana, yani kwamba wasanii bwana hawalipiwi video, hawalipiwi production na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho tumekuwa tumekinotice bwana ni kwamba hawa hawa wasanii pia wamekuwa wakilalamika, hawa ambao wamejitoa wengi sana wamekuwa wakilalamika kuhusiana na hiyo issue. Sasa Ibra naye pia ametoa malalamiko ambayo kiukweli nikikusomea hapa utaona kabisa kwamba exactly imeonekana kabisa kwamba exactly bwana kwamba hawa vijana waliokuwa wanalalamika hao wakina Chidi Killy ndo hicho hicho ambacho kimekuwa kama vile kinafanana na kitu ambacho kimemkuta Ibra. Sema tu Ibra tunaweza kusema kwamba yeye tofauti yake ni kwamba ni mvumilivu na mpaka sasa hivi bado yuko pale pale Konde Gang. So wakati Ibra ana announce kwamba anatoa hiyo ngoma yake mpya, ametoa malalamiko bwana kwa HARMONIZE. Yani yale malalamiko ambayo yako indirect, yani hajaenda direct kwamba ya kumlaumu HARMONIZE moja kwa moja, hapana, haya yamekuwa yako indirect, kwa sababu hapa kitu ambacho Ibra ameandika leo katika Insta story yake pale juu, wakati baada ya kuposti tu hiyo ngoma, ameandika kwamba amesema kwamba maisha ya sanaa yangu kwa sasa hivi ni magumu sana. Umeelewa?
Ibra anasema kwamba maisha ya sanaa yake kwa sasa hivi ni magumu sana. Akaendelea kusema kwamba ila nawapenda sana mashabiki zangu na najua kabisa kuwa nami na nyinyi pia nina imani kwamba mnanipenda sana, na ndio maana siku zote nitahakikisha ninatimiza wajibu wangu kwenu nikiwa kama kijana ambaye mlinipa dhamana ya kuwaburudisha kwa kuwapa muziki mzuri. Safisha masikio yako kwa kusikiliza wimbo wangu wa kwanza kabisa mwaka 2023 unaitwa hapa, available in all digital platforms. Unaona eh? So hicho ndio kitu ambacho Ibra ameandika kwamba maisha yake, kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa concerned sana kuhusiana na Ibra ni hii issue ambayo na hii ni hii issue ya yeye alivyosema kwamba maisha yake ya sasa hivi ya kimziki ni magumu sana. Yaani hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa concerned nacho kwamba hii bwana, ina maana kwamba maisha yake ya kimziki magumu, kama vile ambavyo wakina Angela walivyokuwa wanasema kwamba maisha ya pale Konde Gang ni magumu, kwamba wasanii wanapata shida, wajui wanalala wapi, wazazi wao wanaumwa, hawana hela za kuwatibia. Unakuta wakina Kilo walisema hivyo, lakini pia vile vile wakasema kwamba maokoto pale yako very low. Umeona, so watu wameisha conclude kwamba inawezekana pia hata Ibra naye pia hiyo ndio sababu ambayo inamfanya asuesue kutoa ngoma na mpaka ameamua azungumze ukweli kwamba maisha yake kwa sasa hivi ni magumu sana ya kimziki akiwa yuko pale Konde Gang. Sasa iwapo kama Ibra yuko katika lebo kubwa kama ile pale, inakuwaje maisha yake yanakuwa magumu? Hawa wasanii wengine wanaishi vipi? Ndio maana kumbe tumeona baadhi ya wasanii wanaona bora kweli walivyoondoka pale katika ile lebo. Sasa kitu ambacho tumekuja kukiona kingine ni kwamba kama nakumbuka vizuri, HARMONIZE alisema pia kwamba Ibra alipata matatizo kidogo ya channel yake ya YouTube ilikuwa ina shida na vitu vingine kama hivyo, which means kwamba hata kama channel labda ina shida au hizo digital platform nyingine labda zina shida, ni muda mrefu kiukweli umemkosti Ibra mpaka sasa hivi ndo anakuja kutoa ngoma, ukizingatia kwamba ni takriban miezi 8 sasa hivi, inaelekea zaidi ya miezi 8 mpaka sasa hivi. Kitu ambacho zamani walikuwa watu wanamlalamikia sana Alikiba, ndo alikuwa na hiyo system ya kuachia ngoma baada ya miezi 8, lakini sasa hivi imekuja kwa Ibra kule Kiba tunaona anaachia mawe juu ya mawe. So hii issue bwana imekuwa ni jambo ambalo watu wengi sana kiukweli wamesikitika, na kuna page nyingi tu hapa zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba maisha yangu ya sanaa kwa sasa ni magumu sana, Ibra amesema hivyo, hatujui ni kwa nini. Page nyingine wamekuja wameandika kwamba Ibra wa Konde Gang anasema kwamba maisha yake ya kisanaa sasa hivi ni magumu sana. Hapa chini waka explain kidogo kwa caption ambayo inasomeka kwamba Ibra ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, maisha yake ya mziki sasa hivi ni magumu sana, ila anawapenda mashabiki zake na anajitahidi kuendelea kuwapa kile ambacho amemwamini kwamba atakuwa anawafanyia, kuwapa mziki mzuri. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section. Unahisi kwamba kwa nini Ibra anazungumza hivyo? Unahisi kwamba Ibra anakutana na yale mambo ambayo walikuwa wanazungumza wasanii wengine ambao wamejitoa katika lebo ya Konde Gang dhidi ya HARMONIZE au la? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, ndio tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.